Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Naomba tukae. Mheshimiwa na mpendwa sana Sister Vivian Beda Swai, mjubileri wetu. Mheshimiwa sana Baba Paroko, wapendwa wa jubileri wa siku hii na wa mwaka huu wa jubilei, wapendwa watawa wa kiume na wa kike, wapendwa sana waamini, familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya familia na kwa niaba ya parokia tunapenda kuwakaribisheni sana katika familia ya Mwalimu Beda Swai katika adhimisho la misa ya jubilei ya Sister Vivian Beda Swai. Naomba tumrudishie Mungu sifa na utukufu. Tuwakaribisheni nyote kwa nia ya kumshukuru Mungu, lakini pia kumwombea Sister Vivian aendelee kudumu katika maisha haya kwa miaka mingine tena, tuadhimishe tena jubilei ya miaka 50 na 75. Nimkaribishe sana Padre Placidus Sioi ambaye ni kaka wa Padre wa Sister Vivian aweze kutuadhimishia misa hii ya jubilei na misa ya shukrani kwa Mungu. Karibuni nyote katika maadhimisho haya.
Basi tukijua kwamba sisi ni wakosefu na mbele ya Mungu tunahitaji huruma yake, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, Niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu,
Utuhurumie.
Ewe mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu,
Pokea ombi letu, mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie, utuhurumie, kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana,
Baba wa rehema nyingi, mwanao pekee alipotundikwa msalabani, alimweka Bikira Maria mamaye awe mama yetu pia. Tunakuomba utujalie ili kanisa lako kwa kutegemezwa na upendo wake na kustawi siku kwa siku, lifurahie utakatifu wa wanawe na kuzivuta familia zote za mataifa zije kukumbatiwa naye. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Mika sura ya 5 aya kwanza hadi ya 4. Bwana asema hivi: sasa utajikusanya vikosi vikosi, e binti wa vikosi, yeye ametunusuru. Watampiga mwamuzi wa Israeli shavuni mwake kwa fimbo. Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe utanitokea mmoja atakaye kuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu. Ndiyo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli. Naye atasimama na kutisha kundi lake kwa nguvu ya Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake. Nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Neno la Bwana.
Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 6, 11 hadi 12. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za Roho katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na urithi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka, sura ya kwanza aya 39 hadi 56. Mariamu aliondoka akaenda hata nje ya mlimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akisema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, Moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu inamfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwao wamchao. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana.
Wapendwa taifa la Mungu, na kwa namna ya pekee mpendwa na mheshimiwa sana Sister Vivian, mjubileri wetu, wakiwemo wajubileri wengine ambao umeandamana nao kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sadaka ya ibada ya misa takatifu, kwa zawadi ya maisha ya wakfu unayoadhimisha tangu miaka 25 iliyopita ulipoweka nadhiri za kwanza za maisha ya kitawa. Katika Injili tunamsikia Mama Bikira Maria akiwa anaenda kumtembelea Elizabeti. Wakati huu Bikira Maria anapoenda kumtembelea Elizabeti, alikuwa na mimba ya mtoto Yesu. Anapofika nyumbani kwa Elizabeti, na mwandishi anaweka vizuri kabisa kwamba anaenda katika nchi ya milimani. Anapofika katika nyumba ile, anakuwa ni sababu ya furaha, sio tu kwa wale ambao walikuwa katika familia ile, kwa maana ya kwamba waliokwisha zaliwa katika familia ya Elizabeti, bali hata kwa kitoto mimba kilichokuwa katika tumbo la mama Elizabeti kiliruka kwa shangwe. Kwa hiyo Bikira Maria akawa ni sababu ya furaha kwa viumbe wa Mungu. Najaribu kulihusianisha hili na jubilei hii ya miaka 25. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme, Mfalme Daudi alienda kuchukua sanduku la agano lililokuwa katika nchi ya milimani, akalishusha katika mji wa Daudi. Sanduku hili la agano lilikuwa limebeba yale mawe mawili ya agano ambalo Waisraeli walifanya na Mungu, yaliyokuwa yameandikwa amri 10 za Mungu. Mawe haya mawili, amri hizi 10 za Mungu, Waisraeli waliita maneno 10 ya Mungu, na kwa ufupisho zaidi waliita neno la Mungu. Kumbe katika sanduku la agano walikuwa wamebeba neno la Mungu kutoka nchi ya milimani wakienda kuliweka katika mji wa Daudi. Wakati wanabeba sanduku hili la agano, walifanya sherehe kubwa na kucheza kwa nguvu zote. Hata Daudi mahali fulani akacheza mpaka mgorori wake, yaani ile kanzu yake aliyokuwa amevaa, mavazi yake yakawa yanaruka. Binti Sauli akiwa kwenye dirisha akamcheka akasema, mfalme mkubwa namna hii, mwenye cheo namna hii, Unacheza mbele za watu mpaka unabaki karibu nusu uchi? Akamwambia, ndiyo, namchezea bwana wangu. Yule binti baada ya kumbeza mfalme namna hiyo hakuwahi kuzaa mtoto wala kupata ujauzito kwa maisha yake yote. Na kwa Israeli mwanamama kutokupata mtoto, kuwa tasa, ilikuwa ni laana, ilikuwa ni balaa, ni kama kulaaniwa vile. Sasa kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nahusianisha hilo na hili la Bikira Maria? Bikira Maria mkisoma katika litania anaitwa sanduku la agano. Lile neno ambalo lilikuwa lile neno lililobebwa kwenye sanduku la agano kutoka katika milima iliyokuwa limehifadhiwa likaja katika mji wa Daudi, ndilo hili halijawahi kurudi katika ile nchi ya milimani tena, mpaka Bikira Maria ambaye ndiye sanduku la agano la Agano Jipya anakuja kurudi katika nchi ya milimani. Na kuruka na kucheza kwa Yohani Mbatizaji kunalinganishwa na kuruka na kucheza kwa Daudi, anamchezea Bwana wake. Aidha, Bikira Maria sanduku la agano amekuwa ni sababu ya furaha miongoni mwa jamii ya mwanadamu, sio tu katika nyumba ya Zakaria na Elizabeth. Wapendwa na mpendwa sana Sister Vivian, umeitwa, na kwa bahati nzuri masista mnaitwa kwa jina la Maria na mnamalizia kwamba mnafuata nyayo na nyendo za Mama Bikira Maria. Kazi kubwa ya wito wenu, kazi kubwa ya wito wako kama mtawa, na sio mtawa tu, na hata mwekwa wakfu yoyote, padri, mtawa au mtawa, awe wa kike au wa kiume, mmeitwa kwa ajili ya kuleta furaha katika jamii ya mwanadamu. Kwa maana nyingine, umeitwa kuwa sanduku la agano. Kwa nini Bikira Maria anaitwa sanduku la agano? Kwa sababu alimbeba neno aliyefanyika mwili, ndiye Kristo Yesu. Neno aliyefanyika mwili ndio neno lile la mwanzo ambalo Waisraeli walihifadhi katika sanduku la agano. Hiki ndicho kisa kwamba Bikira Maria anaitwa sanduku la agano. Amebeba neno Kristo aliyefanyika mwili. Amekuwa ni sababu ya furaha sio tu katika nyumba ya Zakaria na Elizabeti, bali katika jamii ya mwanadamu. Mpendwa Sister Vivian, umeitwa kuwa mtawa, kuwa sanduku jingine la agano, mfano wa Mama Bikira Maria takriban miaka 25 iliyopita. Umeitwa kufanya kazi ya kuleta furaha, kuleta matumaini, kuleta amani na shangwe katika jamii ya mwanadamu. Sishangai kwamba unapokuja kuadhimisha jubilei ya miaka 25 ya maisha ya wakfu, maisha ya utawa, tunapiga matarumbeta, tunaimba, tunapiga vigelegele. Ni kwa sababu hii, ni kwa sababu tu kwamba wewe ni sanduku la agano, sawa na Mama Bikira Maria. Umeitwa ili umbebe Kristo, sio tu katika familia hii, ulete furaha katika familia hii ya wazazi wako, ya mzee Beda na mama Beda hapa. Hapana. Na ndio sababu hatuishii kwamba Bikira Maria ameleta furaha katika familia ya Zakaria na Elizabeth. Hapana. Huu ni mfano. Ni mfano kwamba furaha hii inaenea kwa jamii yote ya mwanadamu. Na furaha hii sio kwamba inabaki katika familia hii, inabaki katika parokia hii ya Olele, katika jimbo hili la Moshi na katika shirika lako na kanisa, kwamba wanashangilia umeweza kwa miaka 25 kumleta Kristo kati ya watu. Kwa sababu ukiangalia wakati tunashuka kwa matarumbeta hapa, Wako vijana na wasichana walikuwa na sababu ya masale mchoki laula ni furaha hii umeleta. Ungeliweza kuadhimisha kimya kimya tu na mshukuru Mungu, lakini umependa walau furaha hii utushirikishe na sisi. Tena ndani ya sadaka ya misa takatifu ambayo ni sadaka kubwa mbinguni na duniani. Hongera sana Sister Vivian. Wapendwa, umefanya vizuri Sister Vivian kwa kuchagua kumshukuru Mungu ndani ya ibada ya misa takatifu. Niwaambieni, katika sadaka zote mbinguni na duniani hakuna sadaka iliyo kuu zaidi ya sadaka ya ibada ya misa takatifu. Hakuna. Niwaambieni, hata binadamu bahati mbaya hatufahamu ukuu wa misa takatifu. Ambayo ndio sababu Sister Vivian umeamua kuingia katika maisha hii ya utawa. Wangekusanyika malaika wote mbinguni na duniani, na Mama Bikira Maria akiwepo, na watakatifu wote, wakasema sasa tusali. Hawawezi kusali sala ambayo inaweza ikapita ukuu wa misa takatifu. Hawawezi. Nasema na Mama Bikira Maria akiwepo, na watakatifu wote na malaika wote, wakasema tupige magoti tusali. Hawawezi kusali sala yenye nguvu kama ibada ya misa takatifu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ibada ya misa takatifu ni Kristo mwenyewe anasali, ni Kristo mwenyewe anajitoa sadaka, ni huyu Mungu mtu anayetoa sadaka kwa Baba yake kwa ajili ya kumshukuru na kwa ajili ya kuwaondolea wanadamu, kwa ajili ya dhambi za mwanadamu. Kuna mtu anayeweza kusali sala ambayo ni kuu kuliko sala hii anayesali Mungu huyu? Kuna mtu yote, mwanadamu, kiumbe yote mbinguni na duniani anaweza kutoa sadaka hii iliyo kuu zaidi ya sadaka hii ambayo ameitoa Mungu mwenyewe? Hakuna. Hapa ndio ukuu wa misa takatifu unalala. Na hili Sister Vivian umelichagua vyema kwamba unaadhimisha shukrani kwa Mungu ndani ya sadaka hii ya misa takatifu kwa miaka 25 ya utawa ambayo Mungu amekuzawadia. Mpendwa, jubilei ni adhimisho la kibibilia na umefanya vyema kuadhimisha jubilei hii kwa sababu ilikuwa ni amri ya Mungu. Jubilei ni adhimisho la kibibilia na sio maonyesho. Msidhani kwamba tuko hapa tumekuja kuonyesha matarumbeta, hapana. Msidhani kwamba tumekuja hapa kuonyesha jinsi tunavyojua kuimba, hapana. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwanza kabisa kwa zawadi ya maisha, kwa zawadi ya uhai, kwa zawadi ya wito. Na jubilei ni adhimisho la kibibilia lenye maana ya kupiga tarumbeta. Hata hivyo, lenye maana ya kupiga tarumbeta. Kumbe hata ya matarumbeta umeingiza mahali pake. Kwa Kichaga tungelitafsiri kwa Kichaga nini maana ya jubilei? Ni kunguru. Ni kunguru. Kwa wale ambao wana umri kidogo, baya kaba kunguru koja, kama kuna kitu cha kipekee walikuwa wanapiga tarumbeta ambayo ilikuwa ni pembe wa mnyama. Nadhani kwetu sisi Wachaga tulikuwa tunatumia upembe wa ng'ombe bunga, lakini Wayahudi walikuwa wanatumia pembe ya kondoo, na hiyo pembe ya kondoo ndio inaitwa jubilei. Watu sisi Biblia ni wakaba bunguru, umekuja kupiga kibunguru hapa. Umekuja kupiga kibunguru kuashiria kwamba kuna jambo fulani, na jambo hili ndilo ni kumshukuru Mungu. Ilipigwa, Wayahudi walipiga tarumbeta ambayo ilitokana na pembe ya kondoo dume ambayo Wayahudi waliita Jobeli au ndio maana yake Jubilei, na ndiyo chimbuko hasa la neno hili Jubilei. Kimsingi wapendwa, Jubilei ilikuwa ni siku ya kusherekea ukuu wa Mungu kwa makuu aliyowatendea wana wa Israeli na jamii ya wanadamu. Tasoma katika kitabu cha Walawi. Na hivi tuko hapa tunasherekea ukuu wa Mungu, mambo makubwa aliyokutendea Sister Vivian pamoja na wajubileri wengine hapa. Hawa ndugu zetu masista, nasikia na miongoni tu wako mapade ambao ni wajubilei ya miaka 25, wanasherekea ukuu wa Mungu na makuu. Wanamshukuru Mungu kwa aliyowatendea kwa kipindi cha takribani miaka 25 tangu wamewekwa wakfu katika shirika na katika kanisa kama watawa. Aidha, kwa furaha walio nayo wanaimba pamoja na Mama Bikira Maria ule wimbo wa moyo wangu wamtukuza Bwana, wimbo ambao unamuonyesha mwanadamu anayemsifu na kumshukuru Mungu anapogeuka nyuma na kuona mafanikio, anapogeuka nyuma na kuona usitawi na makuu ambayo Mungu amemtendea katika maisha. Jubilei ni shukrani kwa Mungu na kamwe sio maonyesho. Wimbo huu wa Bikira Maria ambao tumesikia katika somo la Injili ni sala ya shukrani na sifa kwa Mungu. Hii ndiyo sala wanayoisali wa jubileri wetu. Hii ndiyo sala anayoisali Sister Vivian kama Mama Bikira Maria. Wanaimba, moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu inamshangilia katika Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameuangalia unyonge wa mjakazi wake, na tokea sasa vizazi vyote wataniita mwenye heri. Kwa wimbo huu wa sifa na shukrani, wajubileri hawa wanatambua nafasi ya Mungu katika utume wao na maisha yao ya wakfu na ya kitawa kwa kipindi cha miaka 25. Kwa wimbo huu wanatuasa na kutuinjilisha kuwa nyuma ya mafanikio yetu sisi wanadamu yupo Mungu mwezeshaji wa yote, na hivi tunapaswa kumshukuru na kumpa Mungu sifa na shukrani. Mafanikio walioyapata kwa kipindi chote hicho cha miaka 25, changamoto walizokutana nazo na wakafanikiwa kuzitatua, wanakiri na kutambua kuwa nyuma yake zilikuwa neema na msaada mkubwa wa Mungu Mwokozi wao, na hivi wanamrudishia Mungu shukrani na sifa kwa kuimba wimbo huu wa shukrani pamoja na Mama Bikira Maria, moyo wangu wamtukuza Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, wimbo huu wanaoimba leo wajubileri hawa ambao katika Agano Jipya uliimbwa na Mama Bikira Maria, kimsingi ni wimbo ambao uliimbwa katika Agano la Kale na Mama Hana, mama yake Samueli. Kitabu cha Samueli kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 2. Mama huyu Hana aliuimba wimbo huu akimshukuru Mungu kwa kumjalia mtoto Samueli baada ya kuwa mgumba kwa muda mrefu. Mama Bikira Maria anaimba wimbo huu akimshukuru Mungu kwa kuwa amemtumia kumleta Kristo duniani, huyu sanduku hili la agano. Hapa Bikira Maria sio mgumba na wala hamsifu Mungu kwa kumwondolea ugumba, bali anamsifu Mungu kwa kuwa Kristo anakuja duniani kuondoa ugumba, kuondoa utasa wa Israeli, kuondoa utasa wa mwanadamu. Israeli na mwanadamu kwa ujumla amekuwa mgumba, amekuwa tasa kiroho tangu dhambi ya asili ilipoingia duniani, na hili limesababishwa na kiburi cha mwanadamu kukosa utii mbele ya Mungu muumba wake. Bikira Maria anaimba wimbo huu akiwa na mimba ya Kristo aliyekuja kumrudishia mwanadamu hadhi na heshima ya kimungu aliyoipoteza kwa sababu ya kiburi cha kutokutii kwake. Wapendwa wa Jubileri, na mpendwa Sister Vivian, tangu mlipowekwa wakfu miaka 25 iliyopita na kuwa watawa, tangu mlipoulizwa na Mama Kanisa juu ya tamaa yenu ya kujitoa kumtumikia Mungu kama watawa, mlitamka mbele ya Mungu kwa kutumia maneno ya Bikira Maria, mimi ni mtumishi wa Bwana na nitendewe ulivyonena. Kwa maana nyingine, nitumike kama Mungu anavyopenda ndani ya shirika, ndani ya kanisa la Kristo, ili kwa kushirikiana na Kristo niweze kumkomboa mwanadamu. Kwa maneno haya, wapendwa wa Jubileri, mlijisimika rasmi kwa Kristo kwa maisha yenu yote, mkamvaa Kristo kwa namna ya pekee, mkakubali kuwa Kristo mwingine kama watawa na kuwa tayari kumpeleka Kristo kwa wanadamu katika kila pembe ya dunia. Kwa unyenyekevu kama wa Bikira Maria, mnakubali kama yeye kumleta Kristo katika jumuiya ya mwanadamu, na hivi mkishirikiana na Mungu katika kuunda, kuondoa utasa wa mwanadamu, kuondoa ugumba wa mwanadamu. Hii mmeifanya kwa miaka 25 kama watawa, mkiwahudumia watu wa aina zote, maskini kwa matajiri, wagonjwa kwa wenye afya, wakosefu na waliokata tamaa, mkiwaliwaza na kuwatia moyo waliokuwa na majonzi, mkiwapatanisha waliofarakana katika jamii na familia za wanandoa pia, mkitetea haki za wanyonge, wajinga mkiwaelimisha, na hata mkiwazika wafu, ili mradi tu mkiupangusa uso wa Yesu uliojaa majonzi na jasho la damu, na hivi kumrudishia mwanadamu heshima na hadhi yake ya kimungu. Ndiyo kazi ya mtawa, ndiyo kazi yako Sister Vivian, umeifanya kwa miaka 25. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Haya yote mmeyafanya katika sehemu tofauti tofauti hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania kwa baadhi yenu, na pasipo mishahara mliyoweka katika mifuko yenu, mmefanya bure, mkimtegemea Kristo ambaye anawalipa. Wapendwa wa Jubileri na mpendwa Sister Vivian, ni wazi kwamba katika utume wenu mmekumbana na changamoto nyingi, na hasa katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia, ulimwengu huu wa kimtandao, ulimwengu huu wa kiutandawazi. Pamoja na changamoto hizo, bado mmekuwa wastahimilivu na kukithibitishia kizazi hiki cha kimtandao cha kidijitali kuwa maisha ya wakfu, maisha ya kitawa kama ule wa Bikira Maria yanawezekana. Na hii ndiyo maana ya Jubilei. Mnataka kuithibitishia jamii kwamba maisha haya yanawezekana. Nasema hivyo kwa sababu wako watu wanaodhani kuwa ni vigumu kwa wanawake wenye akili na afya kama ninyi kujitoa kwa maisha yenu yote mpaka kufa bila kuwa na mume, bila kuwa na watoto na familia. Wanajiuliza, hivi mapadri wenye nguvu namna hii kweli, yani watu na nguvu na uzuri wote hivi, eti hawa, yani haiwezekani tena kwamba hawaoi tena, hawawi tena na familia. Tunapoadhimisha Jubilei namna hii, tunawaambia imewezekana, na sio kwa mwaka mmoja wala miaka miwili, bali kwa miaka 25 imewezekana. Hawana mume, wako na Kristo. Katika mila na desturi nyingi za Kiafrika, kutokuwa na mtoto, kutokuolewa ni laana. Tunarudi kule kule kuwa Kristo alifanywa kuwa laana ili sisi tukombolewe. Wapendwa watawa wa Mungu, mpendwa Sister Vivian, kwa neema za ajabu za Mungu Mmethibitishia kizazi hiki cha kwetu kwamba ninyi sio laana, kwamba mnaweza kuishi bila kuolewa, bila watoto, bila familia, tena kwa furaha. Ninyi ni mfano wa Kristo na inawezekana kuishi maisha ya namna hii ili kuudhihirisha utukufu wa Mungu. Hongereni sana masista, hongereni sana. Mmetuthibitishia kuwa Kristo anaweza kusimikwa katika ulimwengu huu wa kiutandawazi, ulimwengu huu wa kimtandao. Kama ninyi, Mama Bikira Maria katika enzi zake alikumbana na changamoto katika kutekeleza utume wake. Katika kumleta Kristo duniani ilikuwa vigumu sana kuithibitishia jamii ya Kiyahudi ya wakati ule, ya wakati wake kuwa mimba yake ilikuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mimba yake ilikuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kitu ambacho hakikuwahi kusikika katika sikio la mwanadamu, katika historia ya mwanadamu. Uende nyumbani, we binti una mimba, wakuulize mimba ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Wa wapi? Alitoka wapi? Mimba ya Roho, ulikutana naye wapi Roho Mtakatifu? Alipata changamoto. Kwa utii na imani yake kubwa kwa Mungu aliweza kutatua changamoto hiyo na akaweza kumleta Kristo Yesu katika jamii ya mwanadamu, na hivi vizazi vyote wanamuita mbarikiwa. Mama Bikira Maria amekuwa mwalimu wenu. Mama Bikira Maria amekuwa mwalimu wako Sister Vivian kwa kipindi chote cha miaka 25. Amekuwa mwalimu wenu akiwafundisha namna ya kumsikiliza na kumtii mwanaye aliyewafanya ninyi kuwa watawa. Kama alivyowaambia wafuasi wa mwanaye kule kwenye harusi ya Kana kuwa lolote atakalowaambia fanyeni. Kadhalika amekuwa akiwaambia kwa kipindi chote cha miaka 25, na mmekuwa wasikivu. Na tazama sasa vijana wengi waliokuwa nyuma yenu na watakao kuja nyuma yenu wametiwa hamasa ya kujiunga na maisha haya ya utawa, na wataendelea kutiwa hamasa kwa ujasiri na maisha yenu ya kitawa. Pia utayari wenu wa kuja kuadhimisha jubilei hii hadharani mbele za watu, tena kwa matarumbeta na shangwe, mkiimba makuu aliyowatendea Mungu, umewahamasisha vijana wengi. Ndio maana ya kwamba jubilei sio maonyesho, jubilei ni Injili. Wapo watu wanaodhani kuwa kuja nyumbani na parokiani kuadhimisha jubilei ni maonyesho au fursa ya kujitafutia umaarufu. Hapana. Adhimisho la jubilei kama hii ni fursa kubwa ya kuinjilisha, ni fursa kubwa ya kutangaza ukuu wa Mungu, ni fursa ya kuwafurahisha viumbe wa Mungu, maskini kwa matajiri, na hata viumbe wengine kama ndege wa angani na wanyama kama mbwa, nguruwe, mbuzi, kondoo na ng'ombe wanafurahia adhimisho hili. Kwani kila pilao hapa ikidondoka huko chini, si ng'ombe na ndege watakuja kuokota? Wanamshangilia Mungu. Kwa nini Sister Vivian ameadhimisha jubilei ya miaka 25? Mafuala mwekira matesha akaja. Kwa nini wanafurahi? Nani? Sister Vivian amefanya jubilei ya miaka 25. Anafurahisha wanadamu na viumbe wengine wote. Tazama kwa ujasiri wenu wa imani safi ya Kikatoliki na utii wenu wa kitawa, vijana na waamini wengi wanawaita mlioweza. Wanakuita Sister Vivian uliyeweza kwa miaka 25. Na wanaamini kuwa wao wataweza, kwani mmeshaonyesha njia. Tazama kwa ujasiri wenu kwa miaka 25 katika shirika, sasa mmekuwa kama vitabu vya marejeo, mmekuwa maencyclopedia ya shirika, na hivi wengi watakuja kutafuta ushauri kwenu kama wazee wa shirika wa miaka 25. Mkiona vichwa vyenu Vinaota mvi sio bure, bali ni hekima ya kikanisa, ni hekima ya kishirika imejaa ndani. Hongereni. Wapendwa wa Jubileri na mpendwa Sister Vivian, mmewasha mshumaa wa imani na ni sala zenu zetu muendelee kuutilia mafuta mshumaa huu kama vile wanawali waliokuwa wale wanawali wenye busara. Ni kwa haya majitoleo yenu, wapendwa wa Jubileri, kanisa la Kristo limeshamiri na litaendelea kushamiri, na shirika lenu limepata wanachama wengi na litaendelea kupata wanachama wengi kwa sababu mmekuwa mwanga palipokuwa na giza. Mtakatifu Paulo katika barua yake kwa Wafilipi sura ya 3 anasema, akieleza safari yake ya kiimani anasema, sio kwamba nimekwisha fika au nimekwisha kamilika, la. Wapendwa wa Jubileri, Mtakatifu Paulo hapa anawapa angalisho kuwa mkaze mwendo katika utume wenu, na kama watawa mkiendelea kumsimika Kristo katika jamii ya wanadamu, na msije bweteka au mkakata tamaa kwa changamoto mpya mtakazokutana nazo kwa wakati huu. Kwa hakika changamoto mtakazokumbana nazo sasa katika kumhudumia Kristo, katika kumhudumia mwanadamu wa sasa, zitakuwa nyingi zaidi na tofauti na zile za miaka 25 iliyopita. Kizazi cha sasa ni kizazi cha kidijitali zaidi, ni kizazi cha kiWhatsApp, ni kizazi cha kifacebook, inaendelea kuja na nyingine. Zamu hii mtalazimika kumsimika Kristo katika kizazi kilicholelewa zaidi na simu za touch, kilicholelewa na kompyuta, intaneti na TV, badala ya kulelewa na wazazi wenye maadili. Vyombo hivi vimesheheni mambo yasiyokuwa na ladha ya kimungu. Zamani tukiwa watoto tukilia, tulibembelezwa na mama au baba au yaya. Leo hii watoto wengi wakilia hufunguliwa TV, hupewa simu na kuwashiwa kompyuta ili waangalie wakati mama anaendelea na shughuli nyingine. Mtoto akutane huko na yanayofaa au yasiyofaa, cha maana akae kimya, mama hana habari. Hiki ndicho kizazi mtakachokutana nacho. Mtakutana na changamoto za kizazi kisichopenda familia, wanakozaliwa na kulelewa watoto wa kanisa, wanakolelewa mapadri, masista, wanandoa na watawa wengine. Ndicho kizazi chenye kushabikia wanaume wakiwa wanaume wenzao, wanawake wakiwa wanawake wenzao. Kizazi kisichopenda kuona tena baba na mama wakilizalia kanisa watoto. Ndicho kizazi mtakachokutana nacho. Wapendwa wa Jubileri, busara zenu na za uzee na uzoefu wa miaka 25 katika maisha ya wakfu zitahitajika kukinusuru kizazi hiki kimaadili na kiimani, mkidumu zaidi katika sala huku mkiwa mmeshikamana zaidi na Kristo. Sala yetu kwenu, sala yetu kwako Sister Vivian ni kuwa Kristo aendelee kuwaimarisha mdumu katika maisha haya ya kitawa, mkihudumu kama watawa mpaka atakapopenda kuwaita kwake kama watumishi wenye busara, kwamba muendelee kuishi kama watawa, muadhimishe jubilei ya miaka 50 na hata miaka 70 mkifanya kazi kama watawa, hatimaye mfe kama watawa na mzikwe kwa heshima kama watawa na mpokelewe mbinguni kwa heshima kama watakatifu. Kristo.
Wafadhili wote na wote wenye mapenzi mema waliomsaidia Sister Vivian Swai katika utumishi wake.
Kwa miaka 25 katika kanisa. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu. Mungu Mwenyezi, kwa unyenyekevu mkubwa tunakuomba uzidi kulineemesha kanisa lako kwa mito mitakatifu ya upadre, utawa na ndoa. Uwaite vijana wengi katika kutumikia kanisa. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu. Tunaliombea jimbo letu Katoliki Moshi na parokia yetu ya Lele. Kwa maombezi ya Bikira Maria tudumishe mshikamano ili tudumu katika sala na kazi kwa ustawi wa maisha yetu na kanisa. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu. Tunawaombea wote waliojumuika na mjubilei wetu katika misa hii takatifu. Mungu mkarimu awazidishie wingi wa baraka na rehema zake katika maisha yenu. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu. Tunawaombea marehemu wote, hususani baba yetu Beda Swai, jamaa, wafadhili na marafiki wote, wapate kumiminwa wingi wa huruma na rehema, ili washirikishwe furaha ya milele mbinguni. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunamshukuru Mungu tunapomaliza sehemu hii ya kwanza ya neno, tukijiandaa kwa sehemu ya pili ya Ekaristi Takatifu. Tutaomba viongozi wa jumuiya watupe idadi ya wale watakaoshiriki Ekaristi Takatifu. Tuendelee na matoleo.